Nikiri mechi ilikuwa ngumu sana. Nafikiri mmeona namna ambavyo Geita walivyokuja, si Geita wale ambao tuwategemea kuwaona performance yao namna ambavyo waliofanya leo katika uwanja wa Chamazi Complex. Lakini moja, ligi sasa hivi imegawanyika kwenye makundi mawili. Kundi la kwanza ni watu ambao wanapambana kuchukua nafasi ya pili, na kundi la pili ni wale ambao wanapambana kutaka kutemka nini? Daraja. Unapozungumzia mechi ya leo, unapozungumzia Geita wakati anakuja katika mechi, sisi maulama tunasema alikuwa sakala mauti. Akajua kwamba anakuja kupambana ili kuhakikisha kwamba anaondoka katika hiyo hali. Lakini kikubwa ni wapongeze sana wachezaji wa Simba, wamefanya kazi kubwa, wamepambana, tumepata pointi 3 na goli 4. Aluto continue mapambano wanafanyaje?
Yanaendelea.
Kisugu, watu wanaosema kwamba bila kadi nyekundu nyinyi msingetoboa leo, maana baada ya ile kadi nyekundu magoli yaliingia kama mvua.
Moja, kadi nyekundu ni kwa mujibu wa sheria na kanuni zilizowekwa, kwenda kumkosea mwenzako lazima uhukumiwe. Shida ya waandishi, hamtaki kuwaeleza watu ukweli, mnasimama kwenye propaganda. Bingwa nchi kapata magumashi kwa sababu kadi mbili zimefutwa. Kuna utofauti wa kupewa mtu kadi dakika 90 na kuna utofauti wa kadi kufanyaje? Kufutwa. Ninachomkataa bingwa katika nchi na nitaendelea kumkataa, iwe asubuhi, iwe mchana, iwe jioni, iwe usiku, iwe Alhamisi, iwe Ijumaa. Bingwa wa nchi amepata katika njia ambazo si sahihi. Moja ya ushahidi kwenye mechi zake kadi zimefutwa. Nani anabisha? Kwa hiyo waandishi, msitaki kutoa katika reli eti kwa sababu Geita leo amepata mchezaji kadi, red card, mseme imekuwaje, mbona Simba leo mchezaji kapewa kadi? Inamzungumzia mimi zimefutwa. Na niliwahi kusema toka Mungu aitengeneze Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kadi 4 tu nyekundu zimefutwa. 3 zikuhusiana na timu moja kwa maana Dar es Salaam Young Africans. Mechi ya kwanza Simba na Yanga, kadi anapewa Jonas Gerard Mkude. Kadi ya pili Yanga na Prison Mbeya, na kadi ya tatu Yanga na Coastal Union. Kadi inatolewa saa 10 na dakika 40, Alhamisi na dakika 45. Kadi imefanyaje? Mtu ameumia. Wewe mbona unaumia vipi?
Vipi kwani Kisugu?
Mikoi Kisugu, mpaka hivi sasa bado mpo katika nafasi ya tatu. Nafasi ya pili vita ni kubwa.
Ligi ndio imekuwa patamu. Na sasa hivi Afrika nzima Simba inapocheza inakwenda kuangalia, watu wanapata mashaka, wanasema timu ya saba kwa ubora katika bara la Afrika tutaiona mwaka huu klabu bingwa barani Afrika. Ligi imekuwa ngumu. Ligi imekuwa tamu. Tunapambana na Azamu kupata nafasi ya pili. Ili mashindano ya klabu bingwa yawe bora, lazima vilabu bora vikafanyaje? Vikashiriki. Waandishi semeni inshallah klabu bora kwenye bara la Afrika Simba Sports itakwenda kushiriki katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika.
Kisugu,
Kisugu, vipi eka za watu zile eka 4 tayari ushawasilisha?
Waandishi, mbona hili mnalikomalia sana? Aliwekewa hadi yupo amekufa. Hivi hamuoni kwamba busara kwenda kumhoji yeye kulikoni mimi? Ila niwaambie tu kwa faida ya watazamaji wenu. Mimi naitwa Ali Omari Mikoi, almaarufu naitwa nani? Kisugu. Sijawahi kuwa mbabaishaji kwa sababu najua katika hii dunia napita tu. Kuna sehemu nakwenda kuishi milele kulikoni hapa katika dunia. Ninachokuzungumza na kukiahidi natakiwa nifanyeje? Kukitekeleza. Nimeahidi nitampa Dodi eka zake ngapi? 4. Nitampa Dodi eka ngapi? 4. Yenye michungwa ndani yake, yenye mikoroshi ndani yake, yenye miembe ndani yake na pilipili manga. Wewe unajua pilipili manga?
Naijua.
Kizinga, kwa mujibu wa shabiki wa Young Africans Kizinga anakuambia mpaka hivi sasa una ugomvi na familia yako kuhusiana na mashamba ya familia.
No comment, Kizinga simjui.
Kisugu, nafasi Kisugu, interview yako ulisema kwamba upo pamoja na Faisal kuhakikisha kwamba anachukua kiatu cha dhahabu, lakini kushinda kwake kuna wapa nyinyi pressure sana. Bado mpo na Faisal katika safari hiyo au mmemwacha kwanza?
Unajua kuna muda unaweza kuota ndoto huku unatembea, si ndio? Lakini ndoto sasa hivi unataka uote saa ngapi? Usiku. Sio? Ndoto naota usiku, sitaki Faisal afunge wala nani afunge. Nataka hata kabisa Jobe afunge, Fred afunge na watu wengine wafunge.
Kwa hiyo imeachana naye kwa sasa hivi.
Kwa sababu Fred akifunga sasa tupate nafasi ya pili, kwani tuombe dua? Hatuwezi kuomba dua fulani afunge. Tulichoomba sisi dua Chasambi afanyeje?
Ashinde.
Ashinde.
Lakini mlikuwa naye pamoja.
Wakati huo Pates tunazungumzia sasa hivi tunapambana kwa nafasi ya pili, tutaki afunge.
Mchezo unaofuata mnaenda kukutana sasa na KMC. Mchezo aina gani hasa?
Utakuwa mchezo mgumu, lakini na imani kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutakwenda tutashinda katika huo mchezo.
Ndio.
Kwa sababu sasa hivi timu zote ambazo ukiziangalia unakwenda kukumbana nazo ni timu ambazo zimekaa kwenye danger zone kufanyaje? Kushuka. Wengine wanakimbilia kushuka, wengine wanakimbilia play off. Mechi itakuwa ngumu sana. Lakini kwa mujibu wa technical bench la Simba, Likiongozwa na Juma Ramadhani Mgunda, Suleiman Matola Veron. Simba sasa hivi mwendo wa 4-4 na ukizubaa unakula 5 wale wanaume wale.
Mnapepea.
Inshallah napepea.
Saido Ntibazonkiza bao 2 leo.
Jambo jema. Amefunga. Kwa sababu muda mrefu alikuwa hajafunga, ndio? Kwa hiyo kufunga kwake leo kumetufaidisha Simba kupata pointi ngapi? Pointi 3. Tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu aendelee kumlinda kwa afya njema. Amefanya hivi eh?
Bye bye.
Amesamilia.
Bye bye ile.
Kwa maana amewaaga.
Amesalimia
Ah, sasa nende mkamuuliza kwa sababu mikono kafanya hivi.
amewaaga.
Ah, mimi najua alikuwa anatuambia leo tunashinda 5.
Kwa tafsiri yako Kisugu.
Tulikuwa tunashinda ngapi?
5.
Bahati mbaya tu zimekuwa 4, moja lilichelewa.
Ndio.
Kisugu, matumaini bado yapo nafasi ya pili, maana Azam nayo ipo wa moto na nyinyi bado ni wa moto kweli kweli.
Matumaini yapo. Siku zote sifa kubwa ya mshabiki ni yule ambaye hakati tamaa juu ya timu yake.
Na leo kidogo kama mmeongezeka hivi uwanjani,
Si umeona vizuri? Na namna ambavyo wanakuja kuipambania timu. Mimi naamini ujaji katika uwanja unapelekea hata kwa wachezaji wa Simba ile pressure au spirit ya upambanaji iwe nini? Iwe kubwa. Kwa hiyo niwashukuru sana mashabiki wa Simba wanaojitokeza wenye mioyo migumu kuja kuisupport nini? Simba.
ikiwemo na wewe.
Tukitaka kuiona Simba na kwenda kucheza klabu bingwa barani Afrika, cha kwanza tuanze sisi kutekeleza majukumu yetu, kuja katika viwanja, kuja kutoa nini? Support juu ya timu yetu.
Kisugu, leo tumemsikia Dr. Mo akiwa alita press yake akawa anasema kwamba hata Mangungu afanye yale ambayo amemleta Simba ipasavyo, aondoke. Vipi, unaungana naye au naye kapuyanga tu?
No comment.
No comment nini sasa?
No comment.
Kwamba aondoke na yeye.
No comment.
Geita leo
Abaki.
Kisugu ni mkubwa sana kumjadili mtu kama huyo, no comment.
alikwama wapi? Geita leo alikwama wapi?
Mimi nafikiri kwamba walikuja walianza kwa pressure kubwa. Attention ilikuwa kubwa, spirit yao ilikuwa kubwa. Kwa kadri muda ambao ulivyokuwa unazidi kwenda, spirit ya upambanaji ilikuwa inafanyaje?
Inaongezeka.
Inashuka. Kwa hiyo first half walicheza vizuri, second half wakashuka kidogo, wakawa wamechoka. Shukuru Mungu, Simba wachezaji wetu walipambana zaidi, tumepata matokeo.
Tukushukuru sana.
Shukrani sana.
Asante, nami niwashukuru. Mmefurahi waandishi?